Habarini za leo ndugu zangu. Wakati na muda kama huu tutaenda kupata somo ambalo linazungumzia juu ya ubatizo. Somo hili linazungumzia juu ya ubatizo, na tunapoenda kujifunza somo hili, acha tupate kumshukuru Mwenyezi Mungu. Asante Mungu wetu kwa ajili ya ulinzi wako ambao umetutendea, na tunapoenda kujifunza na watu wako, somo hili likaweze kupata kibali machoni kwako, watu wengi wakapate kulielewa na kulisikia, na hatimaye wakaweze kupata kile ambacho neno lako limesema. Asante Mungu kwa sababu utatenda hivyo, tunaomba na kujikabidhi mkononi mwako kwa jina la Yesu, amen. Katika somo ambalo tutaenda kujifunza katika siku ya leo ni somo linalozungumzia habari ya ubatizo. Unajua ndugu yangu, katika siku ambazo tulizonazo, tunapozungumzia nyakati za mwisho, zipo changamoto za walimu wengi wa dini katika ufundishaji wa neno la Mungu. Makosa nayo yamefanywa kuwa neno la Mungu, ama makosa yamefanywa kuwa miongoni mwa misimamo ambayo imeingizwa ndani ya makanisa mengi katika nyakati tulizonazo. Na hivyo basi, wakati huu tutaenda kujifunza habari ya ubatizo. Kama vile ambavyo tunajua kuna aina nyingi za ubatizo, na tunapozungumzia ubatizo, Biblia inatambua ubatizo mmoja tu, lakini leo zipo aina nyingi sana. Zipo aina nyingi sana za ubatizo. Ubatizo, miongoni mwa huo ubatizo upo ubatizo wa kunyunyuziwa maji kichwani. Yaani unaenda kwa mchungaji, halafu maji yapo kwenye kikombe, beseni linakingwa, unamwagiwa maji kichwani, na hapo unahesabiwa kuwa umebatizwa. Lakini vile vile upo ubatizo ambao ni wa kuzamishwa ndani ya maji, yaani kwenye maji mengi, alafu unapobatizwa unazamishwa mwili mzima, alafu unaibuka tena. Sasa na zipo batizo nyingi. Ubatizo wa kuruka moto ni miongoni mwa yapo madhehebu yanayofanya hivyo, watu wanabatizwa kwa ubatizo wa kuruka moto, wengine ubatizo hata wa kutandikwa fimbo, lakini watu wanahesabika kuwa wamebatizwa. Amepita mmoja mmoja fimbo, pita mwingine fimbo, lakini inahesabika kuwa ni ubatizo. Sasa katika ukweli wa hili leo, kwa namna jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ataweza kutuongoza, tutaenda kupata mantiki ya ubatizo katika Biblia. Mantiki ya ubatizo katika Biblia, na tutaelewa Biblia inaagiza ubatizo uwe katika hali gani. Kwanza kabisa tunapozungumzia neno ubatizo ni agizo la Yesu mwenyewe. Kwa wale ambao mnaamini katika Biblia, mnaweza mkafuatilia hili somo na mkapitia kwa umakini ikiwa kuna nia ya kujifunza, halafu ukaweza kuona namna jinsi ambavyo inapaswa kuwa, kwa sababu ni agizo la Yesu, na agizo hili tunalipata katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ile ya 28, kitabu cha Mathayo sura ya 28 ule mstari wa 19 na wa 20, ambapo Biblia inasomeka hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kumbe hapa tunaona agizo, Yesu anasema kwamba mtakapokuwa mmewafanya kuwa wanafunzi, kisha muwabatize, mkiwabatiza. Kwa hiyo tunapozungumzia ubatizo ni somo muhimu katika Biblia ambalo halipaswi kupuuzwa, linapaswa kuchukuliwa uzito wake, maana neno ubatizo ama ubatizo ni agizo la kibiblia. Sasa kama ni agizo la kibiblia, kwa sababu leo tumesema kwamba zipo aina nyingi za ubatizo ambazo zimekuwa zikifanywa na madhehebu. Zipo aina nyingi kama vile tulivyotangulia kutaja hapo, lakini katika kutaja huko Hebu tuulize katika maandiko matakatifu. Je, Biblia inatambua aina ngapi za ubatizo? Katika kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 4 fungu la 5, hapa tunaenda kuangalia, je, Biblia inatambua aina ngapi za ubatizo? Kwa sababu leo zipo aina nyingi za ubatizo, na wewe unayenisikiliza yawezekana ni miongoni mwa watu ambao umebatizwa ubatizo pengine inaweza kuwa ni tofauti na ubatizo ambao nimebatizwa mimi. Sasa Biblia katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa 5, Waefeso 4:5 nasomeka hivi: Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia ubatizo ni mmoja. Kwa hiyo kama kuna aina nyingi za ubatizo, ili tuweze kuupata huo ubatizo mmoja, inatakiwa tuingie ndani ya maandiko matakatifu yapate kutusaidia. Sasa ubatizo huo unaozungumzwa ni ubatizo wa aina gani? Ndipo ambapo tunaweza tukaelewa. Sasa kwa sababu tunazo Biblia zetu, ninazo Biblia, miongoni mwa Biblia ninazozitumia hapa, ninayo Biblia kubwa ambayo imeandikwa Biblia Takatifu, Biblia yenye kamusi, Biblia Takatifu yenye kamusi. Hii Biblia kwa nyuma katika ukurasa wa 2120, katika ukurasa wa 2120 hapa yametolewa maneno yanayofafanua maana ya neno ubatizo. Nasoma ubatizo. Ubatizo inaeleza hivi katika Kiyunani, kutosa majini, kutosa majini. Na inaendelea kusema hivi, ibada ya kutoswa mwili majini ni mfano wa utakaso wa kujitengeneza upya. Hapa ndipo ambapo msikilizaji wangu unapaswa kuelewa kwamba ni ibada ya kutoswa mwili majini ni mfano wa utakaso au wa kujitengeneza upya. Sasa swali ambalo linaweza likaibuka kwa wale ambao tumepata kubatizwa kwa ubatizo wa kumwagiwa maji kichwani. Sasa swali ambalo linaweza likaibuka pale ni kwamba ikiwa maana ya neno ubatizo ni kutosa mwili majini, sasa inakuwaje sisi tunamwagiwa maji kichwani halafu mwili ukiwa hautosi ndani ya maji? Anamalizia kusema hivi, ubatizo mfano wa mateso ya Kristo. Kikombe anyweacho Yesu ni alama ya mateso yake yanayokaribia kumkamata. Na kadhalika. Ubatizo ni mfano wa mateso hayo hayo. Kubatiza ni kutosa kabisa majini. Hivyo Yesu atatoswa kabisa katika lindi la uchungu wa mateso. Kwa hiyo ni kutosa kabisa majini. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya ubatizo katika Biblia, cha msingi tunapaswa kuelewa mantiki kwanza au maana ya neno ubatizo. Na hivyo tunaona kwamba neno ubatizo kwa mujibu wa kamusi ya Biblia ni kwamba ni kutosa kwenye maji, ni kutosa kwenye maji mwili, yani mwili uzame, na ndipo ambapo tunaweza kusema kwamba mtu amezaliwa upya, kwa sababu haiwezekani mimi leo nibatizwe tu kichwani alafu niseme ya kwamba nimezaliwa mwili mzima, nimezaliwa upya. Sijawahi kuona mtu anayezaliwa kichwa tu, ila lengo ni kwamba tunapozungumzia kubatizwa, kumbe ni mwili mzima uzame. Ni sawa vile ambavyo Kristo alivyokufa, akazikwa na akafufuka. Na sisi tunatakiwa tufie dhambi zetu kwa njia ya kubatizwa, kuzama kwenye maji, na tutakapokuwa tumeibuka, tunaibuka tukiwa viumbe wapya katika Kristo. Lakini ipo pia Biblia ya Habari Njema kwa Watu Wote, tunazungumzia Kiswahili cha kisasa. Nacho Biblia hii inayo orodha ya maneno ambayo maneno haya yametolewa maana yake. Neno ubatizo anasema ibada ya Kikristo ya kwanza kufanywa kumfanya, ni ibada ya Kikristo ya kwanza ya kumfanya mtu kuwa Mkristo. Matumizi ya maji katika kutawadha na kunawa kidini hupatikana katika ibada nyingi tofauti za dini. Ubatizo wa Kikristo ulitokana moja kwa moja na desturi iliyoshikiliwa katika dini ya Kiyahudi kutumia maji kutawaza, lakini hasa mwanzo wake ni ule ubatizo wa Yohane Mbatizaji. Ibada hiyo ya ubatizo inamaanisha kumrudia Mwenyezi Mungu, kumrudia Mwenyezi Mungu, kuungama dhambi na kutubu. Ubatizo wa Kristo una jambo moja la pekee kwamba mbatizwa anapaswa kuwa na imani kwa Yesu Kristo, Mwokozi wa binadamu. Neno hili ubatizo linatokana na neno la Kigiriki lenye maana ya kutumbukiza majini. Kwa hiyo hata kwenye Kiswahili cha kisasa tunapata tena maana ya neno ubatizo likisema ya kwamba neno la Kigiriki lenye maana ya kutumbukiza majini, lenye maana ya kutumbukiza majini. Sasa ndugu yangu, ikiwa wewe ni miongoni mwa watu ambao wamebatizwa katika ubatizo wa kunyunyuziwa maji tu kichwani, kunyunyuziwa tu maji kichwani, sasa utasemaje? Utakuwa upo tofauti na maana ya neno ubatizo. Maana ni kutumbukiza ama kuzamisha kwenye maji. Ikiwa haujazamishwa na umemwagiwa maji kichwani, wewe upo katika hali ya mtu ambaye bado hajabatizwa na bado unahitajika kubatizwa. Na kwa maana hiyo sasa tunaweza kuona kwamba ikiwa umebatizwa kwa picha hiyo, tunaweza kupata ushahidi wa Biblia katika ubatizo wa Yesu mwenyewe. Yesu wakati anabatizwa, inaonekana yeye alibatizwa katika mto Jordan. Alibatizwa katika mto Jordan. Na hii tunaipata katika kitabu cha Marko, katika kitabu cha Marko kuanzia lile fungu la 9. Marko 1:9 inatuambia vizuri hii. Inasomeka hivi: Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zimepasuka. Sasa pointi yangu ni hii. Mara alipopanda kutoka majini. Sasa unapoambiwa anapanda kutoka kwenye maji, maana yake alikuwa ndani ya maji, sasa anatoka. Na anapokuwa anatoka, wewe unayebatizwa kwenye maji ya kwenye kikombe ya kumwagiwa kichwani, unaweza ukapanda kutoka kwenye maji ya kwenye kikombe alafu ukatoka kama vile alivyokuwa anatoka Yesu? Ni ngumu, maana hauwezi ukakaa ndani ya kwenye kikombe ambacho au ukaingizwa kwenye beseni. Badala yake mantiki ya ubatizo kumbe ni kwenye maji mengi ambayo mtu anaweza akazama. Sasa kwa sababu tayari tumeona ya kwamba dunia katika ulimwengu tulionao ama dunia tulionayo ni watu wengi kabisa wamebatizwa kwa ubatizo huo. Saa nyingine ule ubatizo ambao tumesema kwamba wa kuruka moto ama wa kubatizwa kwa maji kidogo, tumegundua ya kwamba huo ubatizo hauendani na maana halisia ya neno zamisha. Kwa hiyo habari njema ni hii, mpendwa ambaye unanisikiliza, ni kwamba ikiwa umebatizwa kwa ubatizo wa maji ya kumwagiwa kichwani, wewe hata haujabatizwa bado. Haujabatizwa kabisa kabisa. Maana haujaenda katika maana ya neno batiza, yani zamisha ndani ya maji.
Na kama haujabatizwa, je, utaingia mbinguni? Yaani umemwagiwa tu maji kichwani, ila haujatumbukizwa, haujazamishwa ndani ya maji, hujabatizwa, utaingia mbinguni? Biblia inatoa majibu. Mtu ambaye hajabatizwa, tuangalie, je, anaweza akaingia mbinguni? Miongoni mwa mahojiano ambao Kristo aliweza kuyafanya, alizungumza na mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwalimu wa Kiyahudi ambaye alikuwa ni Farisayo. Farisayo ambaye alikuwa anaitwa kwa jina la Nikodemo. Huyu mwalimu alikuwa katika mazungumzo na Yesu katika sura ya 3 ya Yohana fungu la 5. Tunaenda kuangalia sasa kwamba mtu ambaye hajabatizwa, yani tukiondoa ule ubatizo ambao umemwagiwa kichwani, maana tumesema huo sio ubatizo, ni kwamba haujabatizwa bado. Ikiwa bado sasa haujabatizwa na wewe unadai unayo dini ambayo haijakubatiza katika ubatizo wa kweli, utaingia mbinguni? Kwa hiyo kwenye kitabu cha Yohana 3 fungu la 5 nasome. Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Unapozungumzia kwa maji, na ndipo tunaposemea kwenye ubatizo, mtu asipozaliwa kwa maji, natulia kwanza kwenye maji hapo. Mtu asipozaliwa kwa maji hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama haujabatizwa kwa ubatizo ambao unaendana sawasawa na maana ya neno ubatizo, tumbukiza ama zamisha ndani ya maji kama tulivyoona, maana yake ni kwamba hauwezi kuingia ufalme wa Mungu. Lakini unapoambiwa asipozaliwa kwa maji na Roho, tunapozungumzia kwa Roho ni ile kwenye ndani ya moyo wako umemkiri Yesu kuanzia ndani ya moyo, hapo unakuwa umemkiri kwa Roho. Lakini vile vile tunapozungumza na yeye sasa, Roho wa Mungu ndiye anayekuwa anamsadikisha. Katika hilo inakusaidia wewe kwenye ubatizo sasa huu wa maji, unamkiri Yesu hadharani, maana umeanzia moyoni, rohoni, alafu unapoenda kubatizwa ile ni kumkiri sasa hadharani. Kwa hiyo mtu asipozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho, yani kwa kubatizwa kwa ubatizo ambao tumesema ubatizo wa ambao alibatizwa Kristo, wewe hautaingia mbinguni, maana ni ubatizo ambao ulianzishwa na watu. Katika kujifunza somo hili kuna watu ambao wanaweza wakawa wamepata changamoto, lakini na changamoto hiyo inaweza ikawa ni kwamba yawezekana mahali ambapo ulipo unauliza swali ya kwamba sasa mimi kama nimebatizwa kwa huo ubatizo wa maji kidogo na inaonekana kwamba huo sio ubatizo wa kweli, je, ninaweza nikabatizwa tena?
Awainzi video.
Ninaweza nikabatizwa tena? Biblia haijaacha kutupatia majibu. Ukweli ni kwamba unabatizwa tena. Maana leo kuna watu wengi ambao kupitia viongozi wa dini wamekuwa wakiwaambia kwamba ukibatizwa ukarudia tena unafanya makosa. Hiyo makosa ni maneno ya watu. Ubatizo unaweza ukarudiwa. Maana ukisema kwamba ukibatizwa hauwezi kubatizwa tena, hiyo ni uongo wa watu. Maana hata hivyo ubatizo uliobatizwa sio wa kweli. Kwa hiyo kama sio wa kweli, utaendelea kubaki kwenye uongo. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 19, Matendo ya Mitume 19, Matendo ya Mitume 19 kuanzia fungu la 3 nenda mpaka la 5, ambapo inasomeka hivi: Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Na mimi nawauliza wale ambao mnafuatilia hii video, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Ni huo wa maji kidogo? Ikiwa ni huo, si wa kweli, maana hamjazamishwa, hamjazaliwa mara ya pili, bali mlinawa tu usoni ama mlinawa kichwa. Kama mtu anayeamka asubuhi anaenda kupiga mswaki, ananawa usoni na kichwani.
Lakini ubatizo ni ule wa kuzamishwa ndani ya maji. Sasa hapa anasema kwamba mlibatizwa kwa ubatizo gani? Biblia na Paulo anawauliza watu. Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa. Tunaona ndugu yangu ya kwamba kumbe hawa watu walipoulizwa mlibatizwa kwa ubatizo gani, wakasema wa Yohana. Ila Paulo alipowaambia kwamba Yohana alibatiza kwa ubatizo, walipowaambiwa wakaamini, wakabatizwa. Si unaona? Kumbe Biblia inatupatia picha ya kwamba ikiwa ulibatizwa kwa ubatizo ambao si ule ambao Kristo ameutaka, ambao amezungumza kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa jina la Kristo, maana yake ni kwamba unaweza ukarudia kubatizwa. Hili ndilo somo ambalo linazungumzia habari ya ubatizo. Ndugu zangu, wale ambao mnafuatilia, mnaweza mkawa mmepata jibu zuri kabisa. Na hivyo kwa wale ambao wanaweza akapata labda wakawa na maswali ya kuuliza, unaweza ukauliza, ukatuma ujumbe wako hapo, na utakapokuwa umetuma ujumbe wako utauliza ni swali gani ambalo bado ukiwa unajiuliza katika habari ya kubatizwa. Kwa hiyo wale wote ambao wanatamani siku moja Yesu anaporudi waweze kwenda mbinguni, kwa mantiki ya ubatizo ni kubatizwa kwa ubatizo wa maji mengi. Huo ndio ubatizo wa kweli wa kuzamishwa. Ubatizo wa kunawa tu kichwani kama mtu anayeamka kwenda kupiga mswaki asubuhi ni ubatizo ambao hautambuliki kibiblia, maana hautosi ndani ya maji kama tulivyoona. Yaani ubatizo latokana na neno la Kigiriki lenye maana ya kutumbukiza majini. Sasa unaweza ukajifunza. Na baada ya somo hili lipo somo pia ambalo linafuata. Kama utakuwa unaendelea, utaendelea kupata mwendelezo wa masomo haya. Lipo somo linalozungumzia ubatizo wa kubatiza watoto wadogo. Sasa baada ya kumaliza hili somo, hebu tutaenda katika somo ambalo linalozungumzia habari ya ubatizo wa kubatiza watoto wadogo. Nao tutaenda kuangalia kwa ufupi na tutaangalia, je, hili somo la kubatiza watoto wadogo linakubalika katika muktadha wa Biblia? Mungu aweze kuwabariki baada ya somo hili la kwanza ambalo linazungumzia habari ya ubatizo.